Mara kwa kipindi kifupi kilichopita, baadhi ya familia zilizoathirika na ajali hizo zinazidi kuomboleza wapendwa wao, huku wengine wakitafuta msaada wa kuwafaa kwenye kipindi hiki kigumu. Kwenye hospitali ya Kitengela, baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao siku ya Jumamosi zilifika hospitalini kutambua miili ya jamaa zao. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak anatupakulia taarifa hii kwa kina.
Hapa ni eneo la ajali, ajali ambayo iliangamiza watu wanane. Ajali hii ilihusisha lori na gari la matatu. Leo Jumatatu, kwenye hospitali hii ya Kitengela, familia hizi zimejawa na hali ya simanzi na huzuni. Kilio kimesheheni katika makafani ya hospitali ya Kitengela baada ya jamaa na marafiki walioangamia kwenye ajali ya siku ya Jumamosi eneo la Korompoi, barabara kuu ya Namanga, kufika hapa na kutambua miili. Ajali hii ilikatiza maisha ya watu wanane wakiwemo akina mama wanne na wanaume wanne. Hii ni baada ya matatu kugongana ana kwa ana na lori eneo hili.
Tulipigiwa simu asubuhi ya kwamba kuna matatu iliyoanguka na ikaua watu wanane. Kuja kufuatilia tukapata dada yetu alikuwa ndani ya hiyo matatu.
Waliofariki kwenye ajali hii wametambuliwa kuwa wakazi wa Isinya, kaunti ya Kajiado, ambao walikuwa wameabiri gari moja.
Lakini sasa nimeachiwa watoto, mambo mingi, hata nimeona nimepoteza mtu wa maana kwa boma, na Mungu atajaribu kunisaidia na aweze kutufungulia njia.
Shiriki pamoja tena ni rafiki yangu, alikuwa kwa hii ajali ya Jumamosi. Tumepata pigo kubwa Isinya, sababu watu wote wamefariki ni watu wa Isinya peke yake.
Aidha, baadhi ya waliopoteza wapendwa wao wamedai kupokea taarifa hizo za kuvunja moyo kupitia mitandao ya kijamii.
Mimi nikakaa nikajaribu kuuliza, kupiga simu, ndio nikapata kijana mwingine hapo anaanza kunionyesha video ambao wenye walikuwa wametangulia mbele.
Hata hivyo, baadhi ya jamii waliopoteza wapendwa wao wanasimulia tukio hilo kuwa jinamizi ambalo limewapokonya wapendwa na kuomba mamlaka ya barabarani kuikarabati barabara hiyo kwa kuweka matuta ili kupunguza visa vya ajali eneo hili.
Tunaomba serikali waanze kutusaidia kwa maana tuko na hiyo huzuni ya huyo ndugu wetu aliyefariki hivyo.
Katika hesabu za waliofariki tayari ni miili mitano tu ambayo imefanyiwa upasuaji, huku familia zao zikianza mikakati ya mazishi. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Naam, asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa.